Ni njama za WCB Wasafi kuweza kumzima Harmonize. Ni baada ya wasanii wawili kutumiwa, yani Zuchu na Mbosso, kuweza kuachia ngoma inayoitwa For Your Love. Siku chache kabla ya Harmonize kuachia albamu yake, Wasafi waliweza kutangaza jambo ambalo watalifanya. Jambo lenyewe ni ngoma kati ya Mbosso na Zuchu ili kuweza kuizima albamu ya Harmonize. Hatimaye kibao kimegeuka, albamu ya Harmonize iliweza kuachiwa na bado ikiendelea kufanya vizuri sana katika platform ya Instagram, huku midomo ikiwa wazi kwa ile njama ambayo imetumiwa ya kuweza kumzima Harmonize. Wasanii wawili hao, yani Mbosso na Zuchu, kweli waliweza kutoa ngoma ambayo ilifanya poa sana, lakini ngoma hiyo ilikuwa kinyume na vile ambavyo imekusudiwa. Albamu ya Harmonize ilibakia katika trending pale pale hadi sasa. Ukiangalia trending ya YouTube imebamba kwa ngoma za Harmonize, huku ngoma ya Mbosso na Zuchu ikiwa imepotezewa kabisa. Tunaweza kusema kwamba njama hii imeweza kubuma ya kuweza kumshusha Harmonize. Kwa sasa hakuna msanii yeyote kwa Tanzania anayeweza kushusha trending ya Harmonize, na hichi ndicho ambacho Harmonize amekisema baada ya kugundua kwamba wasanii ambao wametumiwa na Wasafi, yani Mbosso na Zuchu, ili kuweza kushusha trending ya albamu yake ya High School. Harmonize ameandika hivi: yaani wasanii wa Tanzania tunakosa ushirikiano kabisa, na nadhani bado hawatambui kwamba nimekuwa msanii mkubwa sana. Huyo Mbosso, huyo Zuchu walinikuta huko Wasafi, lakini nashangaa watoto ambao wamenikuta mimi katika mziki wa Bongo Flava eti eti wanatumiwa kuweza kunizima mimi. Nasema tena, hakuna mwanamziki yeyote ambaye kwa sasa anaweza kuuzima moto ambao nilitumia miaka mingi sana kuweza kuwasha, lakini kwa sasa ni moto ambao unazidi kuteketeza record label kubwa sana, kutia ndani record label ya WCB. Hapo WCB hakuna, narudia tena, hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kunishusha. Kuna kipindi waliweza kumtumia Rayvanny aweze kuniharibia kwa kuposti picha eti nimejirekodi na mtaka Paula, nayo kiki yake ikafeli. Mwisho wa siku bosi akawa anaingia hasara kwa kutengeneza kiki ili kuweza kunishusha. Narudia tena, hakuna msanii yoyote ambaye yuko WCB anaweza kumshusha Konde. Hii ni dunia nyingine na hii ni ramani nyingine. Huwezi kushusha jina ambalo nimetumia miaka mingi sana kuweza kulitengeneza, jina ambalo lina mashabiki ndani na nje ya Tanzania. Itakubidi kwanza ugeuze fikira za mashabiki zangu ndipo uweze kuniangusha. Mimi ni tembo mkubwa wa mbuga ya mziki wa Bongo Flava. Hakuna msanii yoyote anayeweza kuniangusha. Njama yenu imefeli. Hayo ndiyo maneno ambayo Harmonize ameyasema baada ya Wasafi kutaka kumtumia Mbosso na Zuchu kuweza kumzima msanii Harmonize. Wewe ikiwa mdau wa mziki una maoni gani? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na comment. Thank you.